Bwana, hivyo ndivyo ambavyo mambo yametamatika KMC Complex iliyoko pale Mwenge jijini Dar es Salaam. Soka safi, wananchi wametakata vizuri kwelikweli, huwezi amini. Wanaumizwa pale timu ya wajelajela kutokea Mbeya, lakini wanaumia wengine. Wananchi kijimbo chao kinalindima kwelikweli. Oh, oh, oh,
Waiteni wapinzani, waambieni sisi ndo wananchi, waiteni
Mwisho kule wanamalizia wanakwambia mwendo wa ngapi ngapi,
mwendo wa tatu tatu,
mwendo wa tano tano, ukijichanganya unapigwa saba. Unaambiwa mwendo wa ngapi ngapi, mwendo wa tatu tatu, mwendo wa tano tano, ukijichanganya unakula saba. Au ndio Yanga Afrika.
Kimemkuta Prison.
Eh?
Kimemkuta
Kimemkuta eh? Shughuli imekwisha. Yanga ya sare, Yanga ya suruhu hakuna sasa. Yanga ya ushindi.
Yanga ya ushindi.
Du, hatari kweli kweli.
Kabisa.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo wananchi wametakata kweli kweli. Hivyo ndivyo ambavyo wananchi wamepata ushindi mzuri dhidi ya Tanzania Prisons wa jelajela kutokea pale Mbeya bwana. Mwisho wa siku alama tatu muhimu zimepatikana Kibudoni na mambo ndivyo ambavyo yanatakiwa namna hiyo. Karibu sasa tuzungumze michezo. Jina langu naitwa Nicholas John, hapa studio niko na wachambuzi wa zamu, mmoja tu mchambuzi wa zamu Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi, lakini niko na mwana Yanga kindakindaki alikula jezi ya njano kipindi cha kwanza, baada ya ushindi akapiga jezi ya kijani. Bwana, uko vizuri Kadege?
Namshukuru Mungu niko sawa sawa.
Uzima upo na hulalamiki.
Nimefurahi sana, nimefurahi sana kutokana na ushindi wa leo.
Umeenjoy na ushindi.
Nimeenjoy sana yani. Naongeza siku za kuishi.
Tuambukizane furaha kwa kuwa sio ugonjwa. Katalabula njema.
Na njema.
Ndio. Bana, tunaanza na wewe Katalabula Yusufu mzee wa mambo vipi?
Yes.
Zilikuwa 90 za namna gani Young Africans wametakata kwa asilimia ngapi unawapa leo hii baada ya ushindi huu mzuri dhidi ya Tanzania Prisons?
Nadhani Young Africans walipita kwenye script ya kile ambacho tulikiandaa kabla ya game. Kwa maana zile records na statistic ambazo tulizitoa head to head wanapokutana Young Africans dhidi ya Tanzania Prison, hasa Young Africans wakiwaga katika dimba la KMC huwa wanakuwa hatari kweli kweli, na leo wametudhihirisha kwamba wao ni timu ya aina gani na wapo kwa ajili ya kulitetea kombe. Kikubwa ambacho mimi nakipenda kwa Young Africans, wanaweza kutengeneza ile goal difference. Tumeona Simba walivyocheza dhidi ya Coastal Union, walikuwa nafasi ya kupata magoli mengi, lakini tukaona akapata idadi ya magoli madogo kwa jinsi ambavyo walikuwa wanacheza. Lakini Young Africans ukijichanganya unakula tano kama nyumba wanavyosema, ukijichanganya kidogo pia unaweza ukala saba. Kwa hiyo imekuwa ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo kwangu mimi naiona Young Africans imerudi kwenye ubora wao licha ya kumkosa Djigui Diarra kwenye eneo lao la goalkeeper, lakini so far tumeona aliyechukua nafasi yake amefanya bora zaidi, lakini pia sikuwa na doubt kubwa sana kwake yeye, nilikuwa na hofu kwa eneo lao la ulinzi, lakini wameonyesha kwamba namna gani kwamba wao ni mabingwa watetezi Hii inaongezea wao pointi na kuatia pressure sasa ambao wanacheza kesho, kwa maana Simba na Azam.
kabisa.
Tayari Young Africans anaweza akaangalia ni nani ambaye pengine labda niombee matokeo yawe vipi ili iwe rahisi kwangu mimi. Kwa jinsi ambavyo yupo Simba labda anaweza akaombea sare kwa sababu unaweza ukaombea Simba afungwe alafu Azam akaja akabadilika huko mbele. Kwa hiyo kwangu mimi Young Africans niwapongeze kile ambacho wamekifanya, na hii pengine labda itamfanya kocha Pedro Gonçalves kumrudisha katika hali yake ya ushindi na pengine labda kuiona Young Africans iliyokuwa bora na kusahau kile ambacho kimetokea kwa mwezi wa tatu katika zile mechi tatu ambazo zimechezwa za wao kuondoka sare kwa mechi zote tatu.
Ndio bana, kwa namna ambavyo umeshuhudia mchezo huu, kuna haja ya kuyazungumza matukio tata muda huu, ama kama yapo tuyasubirie na tuyatengee muda wake mzuri ili tuje tuyazungumze, watazamaji wetu waje nafasi kweli kweli juu ya matukio tata ama mwamuzi amejitahidi kwa asilimia ngapi Katalambula Yusufu kwenye mchezo huu wa leo.
Tutazungumza baadaye kuhusu matukio tata, lakini kwangu mimi mwamuzi leo kaenda kwa asilimia 80. Amejitahidi kutafsiri, yes, Kubalance mambo na kutafsiri baadhi ya vitu.
Amejitahidi kubalance mambo.
Ikaja ni ngumu sana kwa mwamuzi kutimiza 100% Pasipokuwa na usaidizi wa video kwa maana VAR inakuwa ngumu sana kung'amua, lakini kwa 80% ni nyingi sana na nampa big up, amefanya vizuri sana kwenye mchezo wa leo.
Okay. Man of the match kwenye huu mchezo kwako wewe ni nani?
Moulin. Ingizo jipya. Alikuwepo.
Jamani kocha hata wiki mbili hana, yani baada ya ushindi yeye ndo mnampa tena nyota zote. Kwa nini maana mnawashushia heshima Mwalimu Pedro?
Kuna vitu vimebadilika.
Kwa Moulin ndo kavibadilisha.
Yaani ipo hivi, sisi tupo kazini tunafanya kazi.
Ndio.
Akiongezeka mtu baada ya wiki tukaona mabadiliko, lazima tu yeye atapewa credit. Kwa sababu sisi kwa miaka yote ambayo tumekaa, kama ingekuwa sisi ndo tumefanya basi tungekibadilisha, lakini uwepo wake yeye ndo amekibadilisha. Kwa hiyo credit inaenda kwake yeye. Sasa hapo sasa tayari tunamuingiza kwenye jopo letu. Huko kunapoenda sasa mbele huko ndo tutajua kwamba hii kakileta yeye au sisi tu tumeamua kubadilika. Lakini pia ujio wake yeye hata kama hakuna ambacho amekibadilisha, lakini basi ametuamsha kwenye usingizi au amewaamsha kwenye usingizi, kwa maana Pedro Gonçalves, Pepe Ndio na Pedro Gonçalves na Mabedi wamebadilika, kwa maana ameenda kuwaamsha. Kwa hiyo bado credit inakuja kwake.
Kadege Master Shibobo, ushindi we mzuri kwa kweli umeupata. Umeupokeaje kama mwanachama na shabiki wa klabu ya Yanga? Maana wewe ni wakulialia kama sio kutupwa. Kila jezi Yanga unayo.
Kila.
Ulifanya mara kwanza kabla ya game kipindi na jezi yako ya njano, sasa hivi kubadilisha umetia uzi wako wa kijani. Umeupokeaje ushindi huu?
Nimefurahi sana, nimefurahi sana na hichi ndio nilichokuwa nakitegemea. Nilijua kwamba leo lazima tulazimishwe kwa vyovyote vile. Iwe isiwe tupate ushindi. Kwa sababu Simba tayari anakuja huyo. Na hatujui kesho itakuwaje.
Ndio.
Kwa sababu Simba sasa hivi amewaka. Umeona bwana, usajili wa dirisha hili dogo hili limewabeba mno Simba. Mpaka wanataka kugombea ubingwa wetu. Kwa hiyo kwa pointi tulizozipata hizi pointi tatu, mimi nimeshukuru mno, na sio mimi tu. Tanzania nzima tumeshukuru na tumefurahi kweli kweli. Nikwambie kitu ambacho nyinyi mnashindwa kuelewa. Yanga hapa Tanzania ndio yenye mashabiki wengi. Kwa hiyo Yanga kama inapata matokeo, watu kwanza wanafurahi, watu wataka magonjwa haya sio ya pressure, sio visukari, hizi magonjwa haya, magonjwa ambayo yanakuja sio ya bila sababu haya. Yanga kama inashinda watu magonjwa hawapati, kwa sababu kila mtu anakuwa na furaha. Kwa hiyo kwa furaha tuko nao sisi na matokeo haya, nimekwambia hivi, tumewapiga Prison, tutawapiga na wengine na wengine na wengine. Mimi nimefurahi sana, sio mimi tu, Tanzania nzima hoya hoya leo na kesho tunafanya kila mpango Azam washinde, Simba aweze kudrop ili sisi tuendelee kuongoza ligi. Ndio furaha yetu sisi.
Moulin ni mambo yake yameshaanza kuonekana ama bado ni mambo ya Mwalimu Pedro? Kwa sababu Steven Mapunda wakati wa uchambuzi wake alisema Moulin ana kitu. Lakini nimemsikia pia hapa ndugu yangu Katalambula amesema Moulin ndo amesababisha Yanga wapate ushindi huu kwa sababu kuna vitu vimebadilika. Kwako nataka nawe nisikie. Je, mambo ya Moulin tayari ama ni mambo ya Pedro? Moulin bado kazi yake haijaanza kuonekana pale mitaa ya Twiga na Jangwani?
Kwa leo mwenyewe usimuona pira iliyopigwa leo. Siku za nyuma lilikuwepo ile pira. Kwa sababu wanachama wa Yanga, mashabiki wa Yanga wanapenda furaha. Wanataka mpira na matokeo. Sasa leo simuona pira iliyopigwa. Yaani Prison hawajapiga pasi tatu. Pasi moja ya pili tunanyang'anya tunakwenda kwao. Umeona? Wamepigiwa mpira mwingi. Moulin kaja kubadilisha hiyo kitu, yani kaja kuongeza kitu kikubwa. Nakwambia hivi sasa hivi kwa Yanga hii hatoki mtu. Kwa hiyo aliyomuongeza Moulin, kwanza huyu mimi nasema hivi, huyu aliyomuongeza Moulin, aliyogundua kwamba Moulin anarudi pale, huyo hana dhambi. Ninachokwambia mimi, kwa sababu ametuletea kitu ambacho sisi kinatufurahisha kwa kweli. Pira leo imepigwa bwana. Pasi zote imepiga nusu uwanja.
Kabisa.
Prison kama hawapo. Unaweza kwa sababu tunacheza na timu ambayo ya tatu au daraja ya pili au timu iliyokutana kutana tu ambayo imetoka huko wapi, si huko Loliondo, si wapi mikoani huko, imekuja na imecheza na Yanga. Pigiwa mpira mwingi Prison mpaka amechanganyikiwa. Na ndio maana wakala goli hizo unazoziona hapo. Hizi goli zimetengenezwa kwa kocha huyu aliyokuja. Amejipanga, amejua kwamba ni nini kinatakiwa Yanga. Ndio tunataka kitu kama hivi sisi. Kwa hiyo tumefurahi sana kutuongezea huyu mtu. Unajua ilikuwa chupu chupu kocha Yanga anaondoka. Bila kujipanga na kujua kwamba ni nani aje amuongezee nguvu. Alikuwa anaondoka. Mpaka mimi mwenyewe nishaanza kupiga mahesabu labda je nikafundishe Yanga? Maana Yanga kwani kitu gani? Wewe kwa Yanga unashindwa kufundisha hata wewe.
Ushindi.
Wewe unashindwa kufundisha Yanga ile.
Ushindi.
Yanga ambayo ni wachezaji bora. Wa kimataifa bora.
Ndio.
Unashindwa kufundisha timu kama ile.
Ushindi.
Tulishangaa mpaka draw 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 za nini? Sisi tumezoea ushindi. Kwa sababu tumefurahi sana bwana. Na ndio matokeo tunayojua sisi kwa Yanga haya. Na matokeo haya yatakuwa muendelezo mpaka mwakani kwenye kombe la ligi ya mabingwa vile vile. Ni matokeo tu ndio furaha yetu sisi.
Bana, ni matokeo tu ndio furaha yetu sisi. Ndivyo ambavyo amezungumza mwamba kweli kweli, Mwite Kadege kutoka pale mitaa Twiga na Jangwani, ni shabiki na mwanachama wa kulialia kweli kweli, akizungumzia Yanga yake. Lakini nikukumbushe kwamba kipindi hiki bwana kinapatiwa pia nguvu kubwa mno na kampuni yako nzuri bora na bomba ya bati. Hapa nazungumza na Bati Quality, kampuni bora hiyo ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote. Zinapatikana zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile pia zenye matili ya chenga chenga, zote zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati bwana, tunakupatia misumari pamoja na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati tunanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Fika kiwandani tukupatie kilichokuwa bora, usiteseke. Kipindi hiki cha mvua, hakikisha mambo yanakuwa mazuri, usisubiri inyeshe kingi panapovuja. Wakati sisi tupo. Piga simu nambari 0715 18 66 72, ni 0715 18 66 72 ili upate kilichokuwa bora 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 zaidi. Katalabula, kwa kumalizia, mbio za ubingwa bado nzito kweli kweli safari hii.
Yeah. Lakini pia itategemea na mchezo wa kesho. Kesho, matokeo ya kesho yanaweza yakaakisi walau kwa asilimia 70 mpaka 75 kujua mbio za ubingwa zimekaa vipi.
Du. Simba nautaka, Yanga nautaka.
Azam naye tusimsahau.
Na Azam anakuja, Singida anakuja.
Shida Azam anamalizaga vibaya. Azam kwenye ubingwa ana kawaida ya kwanza vizuri. Lakini anavyomaliza Anamalizaga vibaya.
Anamaliza vibaya. Kabisa.
Ndio changamoto ya Azam. Pengo la Djigui Diarra mechi ya leo limeonekana kweli?
Ni ngumu kuona pengo kutokana na aina ya timu ambao wamecheza nao. Lakini pia siachi kusifu kile ambacho kimeonyeshwa na Masalanga. Amefanya vizuri sana. Kwa hiyo kwangu mimi sitaki sana kuangalia pengo lilikuwepo ama halikuwepo, lakini amefanya vizuri aliyekaa badala ya Djigui Diarra. Labda lao tusubirie tuone na mechi zingine hizo dhidi ya Mbeya City labda tunaweza tukaona pengo, lakini dhidi ya Prison hakuna pengo lolote.
Haya, hakuna pengo lolote, ndivyo ambavyo Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi anamaliza namna hiyo. Mimi naitwa Nicholas John, au ndio wananchi, au ndio Yanga, au ndio mabingwa watetezi wa kombe hili ambalo linapiganiwa kwa sasa, lakini wao ndio mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Mimi sina la ziada, jina langu naitwa Cisco Kadege Master Shibobo, ilikuwa naye hapa ndani pamoja naye Katalambula Yusufu mzee wa mambo vipi. Nyuma ya kamera ni Uncle Vuma Zela Busara. Moja kwa moja Desemba tukutane tena muda na wakati mwingine. Usisubutu kabisa kukosa vipindi vyetu vyenye ubora mkubwa. Itoshe kusema wailalika masalam.